الحمد لله، الحمد لله ما فرغ الناطق به فمه وافتتح كلمة عظمت منته وعمت رحمته وتمت كلمته ونفذت مشيئته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. نحمده بجميع محامده ونثني عليه في بادئ الأمر وعائده، ونشكره على وافر عطائه ورافده. الحمد لله على آلائه، والحمد من نعمائه من خصنا بخير أنبيائه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تشفى الأوام وتخشع الظلام وتكون لنا العدة الواقية في حشرجة الأنفس وسكرات الحمام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير البرية أقصاها وأدناها، وهو أبر بني الدنيا وأوفاها، وأبدل الخلق رشدا من ضلالتهم، وثل بالسيف لما عز عزاها. دعانا إلى الإسلام وجنبنا عبادة الأصنام، وسنمنا ذروة عز لا ترام، ونثر يافوخ الشرك نثرا ليس له من بعده نظام. فصلوات الله وسلامه عليه ما التأم شعب، وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي الأنبياء، وخير الملل ملة إبراهيم عليه السلام، وأحسن الذكر ذكر الله، وأحسن السنن سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر المعذرة المعذرة حين يحضر الموت، وشر الندامة ندامة يوم القيامة، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, bila shaka wale ambao kwamba wametutangulia kuingia makaburini, lau mmoja atafufuliwa leo aone dunia ilivyo, bila shaka atapumbazika na kufurahika kwa maendeleo mengi tuliyokuwa nayo, na bila shaka hali kadhalika atasikitika na kuhuzunika kwa sisi kuijenga na kuipamba zaidi dunia yetu, Lakini kuibomoa na kuiharibu zaidi akhira yetu. Wao walikuwa bidii yao ilikuwa ni kuijenga akhira, na kuna wengi ambao kwamba ni maskini wanadharaulika duniani, lakini ndani ya pepo ya Allah wako na magorofa na maflat mengi, wako na majumba mengi, lakini hapa duniani wanaonekana ni watu duni. Ingawaje hali kadhalika kinyume chake, kuna watu duniani wako na majumba na magorofa, lakini mbele ya Allah hawana makazi zaidi ya moto wa Allah tabaraka wa taala unaowangoja. Mimi na wewe ni wapi tunapofurahika kupatengeza? Je, ni bora dunia yetu itengezeke ambao kwamba tutaishi miaka 60, 70, na ikizidi miaka zaidi ya hapo, yule anayeishi hata kama yuko na uhai ataishi yuko ndani ya mateso badala ya kuwa duniani. Kuwa na pesa utakazokuwa, lakini jua ya kuwa ukipitisha miaka 80 wewe pesa zako hazitakufanya uwe na raha wala hautapumbazika na chochote. Lakini siku ya Kiyama hakuna yoyote anayezeeka, wala hakuna mtu ambao kwamba uzee wake au umri wake utamalizika. Ni maisha yasiyokuwa na mwisho. Aliyokuwa peponi hana mwisho ili aendelee kuneemeka, hata kulala pia hatalala ili asipatwe kupitwa na neema na mapumbazo yaliyoko peponi. Na aliyokuwa motoni hawezi kulala wala kufa, pamoja na kuwa waliokuwa motoni watatamani kufa, si kufa tu, bali watatamani hadi kuwa mchanga badala ya kufa. Ya laitani wayaqulu alkafiruna ya laitani wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Kitu ambacho kwamba kimetufanya leo sisi tusijali kuharibu akhira yetu ni pale tunapohangaika kuijenga dunia yetu, ni pale tunapohangaika kuijali dunia yetu. Lakini mimi nawaulizeni, ni nani ambao kwamba ataishi milele hapa duniani baada ya kiumbe bora kufariki na kuondoka duniani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah kamuuliza ndani ya Qur'an, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahumul khalidun, hatukujalia yoyote kabla yako kuishi milele. Iwapo wewe kiumbe bora, mtume bora, ninayekupenda zaidi, hauwezi kuishi milele na utakufa, je, wao ndo watapata maisha ya milele duniani? Mu'min wa kweli hafurahiki kupata maisha marefu duniani, bali yafurahika apate maisha mazuri akhirani, kwa sababu walal akhiratu khairun wa abqa. Kitu ambacho kwamba kimewafanya wengi kukeuka mipaka ya Allah, kumaasi Allah, kwenda kinyume na maamrisho ya Allah na miendeko tuliowekewa na Allah, ni pale tunapokuwa na wasiwasi wa riziki zetu. Leo mtu ajali kumpokonya mwenzake ardhi yake kwa sababu ya kuangalia riziki. Leo mtu ajali kumdhulumu mwenzake. Leo mtu ajali kumpora mwenzake. Leo mtu ajali kuchukua kisichokuwa chake kwa sababu ya kufikiria maisha. Ima yafikiria maisha yake, ama yafikiria maisha ya familia yake, au yafikiria maisha ya watoto wake. Lakini swali tunalotakiwa tujiulize, mimi na wewe, mzazi anapata babaiko la maisha kwa kufikiria mtoto wake, kwa sababu yeye ndo amemzaa. Ikiwa wewe uliozaa mtoto inakupelekea ufikirie maisha yake hadi ukeuke mipaka ya Allah, ikiwa wewe umemzaa mtoto wamfikiria hivyo, je, yule aliyetuumba mimi na wewe yotufikiria kiasi gani? Hivi unadhania ya kuwa mzazi anaweza fikiria mtoto wake kushinda Mola wetu anavyotufikiria sisi, na yeye ndo ametuumba sisi? La, haiwezekani. Kama vile sisi hatujajileta wenyewe duniani, tumeletwa na Mola wetu. Alijua ya kuwa tukija duniani kuna mahitajio tunahitajia. Ndo maana kabla ya kumuumba binadamu kwa miaka 50,000, kwanza binadamu aliwekewa maandalizi ya yeye kuingia duniani, Ndo maana yeye amekuwa kiumbe cha mwisho aliyoumbwa na Allah tabaraka wa taala. Ndo Allah akasema, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndo kawaumbieni kila kitu kilichokuwa ndani ya ardhi hii, na yeye Allah peke yake ndo tajiri. Antumul fuqarau wa nahnu aghniya, yeye ndo tajiri aliyojitosheleza, lakini sisi ni mafakiri. Usimwone mwenye pesa zake ukadhania hana kitu alichokosa, wala usijionee maskini ukadhania ya kuwa Allah amekudhulumu. Lazima kuna kitu amekupa wewe amemnyima yule, kama vile kuna kitu amekunyima wewe amempatia yule. Kila mmoja ana neema aliyomzidi nao mwenzake. Hii ndio ilivyo. Waliokuwa mahospitali wanatamani wapate afya yako, waliokuwa magerezani wanatamani wapate uhuru wako, waliokuwa makaburini wanatamani wangekuwa duniani wakatumia muda unaochezea wewe. Hivi ndio ilivyo. Kabla hujainusha mikono kumwomba Mungu akupatie alivyokunyima, inusha mkono kumshukuru Mungu alivyokupa vingi hali ya kuwa hujamuomba. Ikiwa mengi amekupatia bila wewe kumwomba, hivyo tamani, hivyo wadhania kweli atakunyima vile ambavyo kwamba hajakupa baada ya wewe kumwomba? Haiwezekani kitu kama hicho. Ni sisi tujue ya kuwa tuko duniani na Allah tabaraka wa taala ashatupangia riziki zetu. Alitambua ya kuwa sisi hatuwezi pata utulivu, umakinifu katika kumwabudu yeye mpaka tujue riziki yetu itakuwaje. Ndo maana alipotuamrisha tumwabudu yeye akatukumbusha kwamba mimi nilioamrisha muniabuduni, mimi ndo nimetawala masala ya riziki zenu. Akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Sijawaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Sitaki kwenu nyinyi riziki yoyote isipokuwa mimi nitawaruzuku nyinyi. Wa huwa yut'imu wala yut'am, yeye Allah ndo anatulisha wala Allah halishwi wala hali. Kama vile hapatwi na usingizi halali, hali kadhalika hapatwi na uchofu wala njaa. Allah ni Razzaq, mwenye kuruzuku, si Razik, ni Razzaq, anayeruzuku sana. Mara nyingine inabidi uketi chini ujiulize, ni kwa nini sote hapa duniani Allah hajatupatia sawa? Je, ni kwa sababu sote tungepewa tukawa mamilionea, tukawa matajiri, ufalme wake ungepungua kitu? Je, ni kwa sababu angetupatia sote bajeti yake ingepungua? La, hikma iliyoko ni kuwa Allah anatupatia tunachofaa kupewa, kiasi kinachofaa sisi kupewa, kwa muda unaofaa sisi kupewa. Na pale utataka kupata zaidi ya kile alichokukadiria Mola wako kwa wakati unaotaka wewe, bila shaka baadaye iwapo utapewa itakuja majuto baadaye, kwa nini nimepewa? Lakini kwa sababu yeye Allah yuwajua kitu ambacho kwamba hakijawa, lau kitakuwa vipi kingelikuwa. Ndo maana wengine wamenyimwa, wengine wamepewa. Kuna wengine lau hawangepewa ingekuwa madhara makubwa kwake, na kuna wengine lau wangepewa ingekuwa madhara zaidi kwao. Ndo maana Allah kila mmoja akampatia kulingana na hikma yake na uadilifu wake na rehma yake na ukarimu wake. Inachotakiwa ni wewe uridhike kwa kile alichokuchagulia Mola wako, na useme ya kuwa hili maadamu Mola wangu amenichagulia ndo bora kwangu, na kiasi hichi alichonipa Mola wangu ndicho ninachostahiki, na muda wa kupata kingi au kidogo, yeye Mola wangu peke yake yuwajua. Ukiwa leo utahuzunika kwa kidogo ulichopata, fahamu ya kuwa mbeleni utapata kingi kushinda cha leo. Jifurahishe kwa kutarajia mazuri kutoka kwa Mola wako, na usibakia ukihuzunika kwa kudhania Mola wako hakujui, hakutambui na maisha yako hayaelewi. La, kila mmoja Allah tabaraka wa taala ashampangia maisha yake. Angalieni Waislamu, Allah amesema fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lah, tafuteni riziki kwa Allah, rudini kwa Allah, mumuombe yeye, Riziki inayotoka kwa Allah ni bora zaidi na ina kheri. Riziki ambayo kwamba umeipata kwa njia ya halali inayomridhisha Allah itakuwa na manufaa kwako fi dunya wal akhirah. Lakini leo imezunguka uovu, uchafu, mabaya. Mimi mara nyingi huwa nasema zama hizi mtu kuelimika ni rahisi. Zama hizi wasomi ni wengi, lakini waovu pia ni wengi. Zamani ilikuwa wazee wetu kusoma ni ngumu na ni tabu, na wasomi ni wachache. Lakini subhanallah, wakati kusoma ni tabu, wasomi ni wachache, kulikuwa kuna tabia nzuri, kuna ukweli, kuna uaminifu. Lakini saa hii kusoma ni rahisi, wasomi ni wengi, hakuna ukweli, hakuna uaminifu, hakuna tabia mzuri. Mnajua tatizo ni nini? Tatizo wazee wetu ilikuwa wanachunga wasile mali ya haram, wanazingatia mali ya halal. Ndo maana ilikuwa baraka na watu walikuwa na tabia mzuri na ukweli na uaminifu. Leo hatuchungi mali ni ya haram ni ya halal, tunachozingatia ni sisi kupata kingi, sawa cha haramu ama cha halal, hatuzingatii. Ndo maana wengi tumesoma, tumezungukwa na wasomi, tunalinganiana na kuelekezana, ingawaje uchafu uko pale pale. Kila kunapokucha uchafu unazidi kupata nguvu na kunawiri. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kuwa ma nabata fi suhti fannaru aula bihi, kitu chochote kinachokuzwa na kumeeshwa kupitia haramu, lazima kitu hicho makazi yake iwe motoni, kwa sababu pale unapokula chakula cha haramu, mali ya haramu, hii inachangia wewe kufanya yote ya haramu yanayomghadhibisha Allah, na mwisho inakuwa makazi ni motoni. Wa bi'sal masir. Tusiwe na mababaiko, tusiwe na haraka. Sisi twajua ya kuwa Allah maadamu ametuleta duniani, riziki yetu ametupangia. Tusichokijua ni kuwa hatujui riziki yetu tuliopangiwa iko wapi, tuifuate tuichukue. Hatujui riziki yetu tuliopangiwa ni kiasi gani tunastahiki tupewe. Ndio leo ukimwona mtu tajiri, muulize maisha ya vishogoni na nyuma alikuwa maisha yake ni vipi. Utasikia ustadhi yule alikuwa akiuza kahawa, ustadhi yule alikuwa akizunguka na mabarafu. Sasa hii Allah amemneemesha. Hii kupe funzo kwamba kila kitu kinakuja kwa wakati aliopanga Allah, hatta idha balagha alkitabu ajala, muda aliopanga Allah tabaraka wa taala ukifika, bila shaka wewe utapata. Yule aliyopata leo hakupata kwa wewe kukupunguziwa ili yeye apate nyingi, alipata kwa kuwa anastahiki kupewa na muda wake wa kupewa umefika. Kuwa na matarajio, na mimi muda wangu utafika, na mimi ikiwa nastahiki nitapewa. Lakini usitake chochote unachotaka upewe. Mara nyingine unachotaka ukipewa utajuta. Waulizeni wapelekaji magari, mara nyingi utatamani mwenzako kuachie gari upeleke, lakini utasikia ameniomba kuendesha kidogo, amepata ajali, amekuwa kiwete. Lau ungejua ya kuwa ile gari itakusababishia uwe kiwete, ungemlazimisha rafiki yako kupatie uendeshe. Kwa hiyo mara nyingine kunyimwa vitu ni kheri na kupewa vitu ni mtihani. Angalieni Karuna alayhi salatu wassalam alipotoka mbele ya watu akiwa yuko na majivuno, amevimba, yuajifurisha, yuko na fakhri. Fakharaja ala qaumihi fi zinati qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Ametoka na manguo ya fakhri na jeshi la fakhri na mali yake imebebwa na watu. Watu wanaopenda dunia wasema laiti sisi tungepata aliyopata Karun, yeye yuko na cheo kikubwa sana. Lakini wakaambua wailakum thawabullahi khairun liman amana wa amila salih, thawabu ya Allah ni bora kwenu kuliko mali ya Karun. Siku ya pili walipoona Karun anavodidimishwa kwa ardhi, maanake hakudidimishwa mara moja, ilikuwa ni kidogo kidogo, ili watu waone huyu na pesa zake zote hazimsaidii. Kitu ambacho kwamba Allah amekupangia kama ni manufaa, watu hawezi ziwia ikufikie, Na kama ni madhara watu hawawezi kukuhifadhi sikufikie. In yamsaskumullahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah tabaraka wa taala kutakia madhara hakuna anaweza kuondoshea isipokuwa yeye. Wa in yuridka bikhairin fala radda lifadli, na Allah kutakia kheri hakuna anayepinga kheri hiyo sikufikie. Kuwa na aqida, ma asabaka lam yakun liyukhtiak wama akhtaka lam yakun liyusibak rufi'at alaqlamu wa jaffat as-suhuf. Kuwa na aqida, law ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bima qad katabahu Allahu lak walau ijtama'at al-umma ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bima qad katabahu Allahu alayk. Hii ndo akida ya kufanya uishi na furaha, uishi na amani, uishi na happiness, ukijua ya kuwa hichi ndo nastahiki na hichi Mola wangu ndo amenichagulia, bila shaka kina kheri na mimi, utaishi ukiwa na amani. Isipokuwa tu kinachotuumiza ni kwa kuwa tutataka tupate kingi kwa rahisi alafu kwa haraka. Tutataka tupate mali nyingi kwa rahisi alafu kwa haraka. Hata mti Allah anauwezesha ukamea siku hiyo na ukatoa mazao, lakini amejalia uweze kulima, kuweka mbegu, upalilie, umwage maji, iketi muda mrefu ndio ipatikane mazao. Hii kupatie funzo. Mafanikio yanahitaji uvumilivu na subra. Wama thabata nabata, na kinachothubutu kitu kwa jambo hicho ndo kinatoa mazao. La ta'jalanna falaysa arrizqu bilajali, arrizqu maktubun fi llawhi ma alajali, falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna lakin khuliqa alinsanu min ajali. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru llaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kitu muhimu ambao kwamba mnatakiwa tufahamu na tujue, watu wema na wasomi waliishi na amani na utulivu kwa sababu waliamini walichopangiwa na Mola wao ni bora kwao na hawakuwa na mababaiko. Leo sisi utapata mtu yuachukua mali ya haramu yasema nafikiria watoto wangu, wakati hata kuoa hajaoa, lakini yuafikiria watoto. Leo utapata mzazi yubabaika binti yake, yuajiuliza maswali, binti yangu akiolewa akaachwa itakuwaje, wakati hata binti yake kuolewa hajaolewa. Kilichopelekea tule mali ya haram ni kwa kuwa shetani kila wakati anatubabaisha na ufakiri. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shetani anatuahidi ufakiri kupitia kila wakati mbele ya macho yetu kuona ufakiri. Imempelekea asiyekula riba ale riba, imempelekea asiyejua kamare acheze kamare, imempelekea asiyejua uwizi awe mwizi. Na sasa tuko wakati aliyokuwa anaiba kimabavu anaitwa shujaa, na aliyekuwa anaiba kwa kudanganya watu anaitwa mjanja. Hii ndio wakati ambao kwamba tuko nao. Bidii yako kuwa nyingi haikufanyi upate kingi, na kufanya mambo yako taratibu haifanyi upate kidogo. Kile kiasi ulichokekewa na Mola wako ndio utapata. Warizquka laysa yanqusuhu at-ta'anni wa laysa yazidu fi ar-rizqi al-ana'u idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku ad-dunya sawa'u. Na riziki yako haizidi kuwa nyingi kwa kuwa wewe unachoka sana na unafanya kazi sana, na haipungui kwa kuwa wewe unafanya mambo yako taratibu. Ikiwa wewe uko na moyo wenye kukinai, basi wewe na yule aliyemiliki dunia mko sawa. Tajiri ni nani? Tajiri ni yule aliyekuwa na mambo haya matatu peke yake, huyo ndo tajiri. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kuongelea tajiri, ukiwa na mambo matatu utakuwa wewe kana kwamba hazat bika dunya ala adhafirik, Dunia umeimiliki kwa vidole vyako. Man asbaha minkum aminan fi sirbi muafan fi jasadi lahu qutu yaumi fakaannama hizat lahu dunya biadhafiriha, atakayeamka yuko na amani anapoishi, na yeye yuko na afya na uzima, kisha yeye yuko na chakula cha siku moja, siku moja, huyu ni tajiri, amemiliki dunia nzima. Waona chakula cha mwaka mzima, cha mwezi mzima. Na masikitiko makubwa ni kuwa mimi na wewe hakuna siku imefika tukatoka majumbani tuko na njaa, tuna chakula, tutatafuta sehemu tutakapopata kusaidiwa tulishwe. Lakini angalieni hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba ni kiumbe bora, ametoka nyumbani kwake, kuna njaa, hana chakula, yuko na njaa, imefikia hali amefunga jiwe katika tumbo lake kuziwia mgongo wake usipinde. Na huyu ni mtume, mtu bora, kipenzi cha Allah tabaraka wa taala. Njaa imekithiri hadi mgongo wa inama hivi, anabidi awekejiwe ili aziwie mgongo uinuke. Aisha radhiallahu anha anasema miezi miwili kwa mtume kuwashi moto. Mnaishi vipi Aisha? Anasema tunakunywa maji na tende. Mimi na wewe hali hii ishatufikia. Mtume anatoka kutafuta mahali atapata chakula. Ni rais wa ulimwengu, si wa Tanzania wala Kenya. Ni kiongozi wa Waislamu wote duniani. Yotoka kutafuta chakula. Akitoka hivyo kutana na Abu Bakar radhiallahu anhu. Ni mchana, jua kali. Abu Bakar amuuliza, ya Rasulullah, kitu gani kimekutoa? Asema ni njaa ndio imenitoa mimi. Na Abu Bakar asema pia mimi nimetolewa na njaa. Mbele kutana na Umar bin Khattab, hivyo hivyo asema nimetolewa na njaa, twendeni kwa mtu fulani katika Ansara tusaidie tupate chakula. Hivi hawa ni kama sisi. Mtume ni kiumbe bora hata kushinda ulul azmi minar rusul, hata kushinda malaika. Masahaba hawa ni watu bora baada ya manabii. Abu Bakar radhiyallahu anhu na Umar bin Khattab yuko na njaa na kitu cha kutia mdomoni. Wewe Allah amekuruzukia wala mara tatu kwa siku, lakini bado utosheki, uhangaika upate mali ya haramu, riziki ya haramu utie mdomoni. Mwisho ameenda mahali Ansar, mmoja katika maansari akawapokea. Ni nani ambao kwamba hatafurahika kupokea watu kama hawa? Ni nani ambao kwamba hatagubikwa na furaha kwa kutembelewa na watu kama hawa? Akahangaika, akawaletea matunda wakala, akaenda kutafuta nyama akawaletea imechomwa wakala. Waliposhiba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wallahi siku ya kiyama tutaulizwa kwa hii neema. Ikiwa hawa wamekula mali ya halal, wataulizwa katika neema hii waliokula. Mimi na wewe hatutaulizwa. Fa'idda lisuali jawaba waliljawabi sawaba. Siku zote ukiacha kitu cha haram kwa ajili ya Allah, basi Allah tabaraka wa taala atakulipa maradufu. Man taraka shay'an lillah awadhahu Allahu yawm alqiyama. Kuna kijana mmoja, kisa hichi nimemsikia mmoja katika mashehe akikieleza, asema kijana huyu alikuwa akisoma msikitini kwa shekhe wake, na hapo hapo msikitini ndio yualala. Imeketi siku tatu hajapata chakula, na yuona uzito kwenda kwa mtu kumwomba. Kuna watu wengine wanafadhilisha kueleza haja zao na matatizo yao kwa Allah kuliko kueleza kwa binadamu, kwa sababu Allah ashasema wa antumul fuqara, nyinyi ni mafakiri. Kwa hiyo bora fakiri akimbilie tajiri, dhalili akimbilie aziz. Akawa yeye yuwafikirie itakuwaje, njaa imemzidi. Siku hiyo akasema lazima nitoke nipate mahali nile mimi, vyovyote itakavyokuwa, Allah yajua ni dharura hii, nina njaa mimi. Kama vile wale wanaotafuta mali ya haramu wanasema Allah ajue ni dharura, Allah yajua ni dharura, ni riziki tu natafuta, alafu nitatubia inshallah. Kana kwamba huo muda wewe ndo wajipangia kwamba utapata muda utubie.
Basi akaingia katika nyumba fulani kisirisiri, akapata chakula kishapikwa ndo kimeandaliwa kiko jikoni. Akakishika kile chakula, yataka kula. Walillahi alhamdu, ikamkujia fikra, Allah akiniuliza kwa chakula cha haramu ninachotia tumboni mwangu nitamjibu nini? Hivi mimi kati ya moto wa Allah na kati ya hii njaa niliyokuwa nayo ni kitu gani naweza vumilia? Ni bora nishinde kuvumilia njaa ile haramu, mwisho motoni wa makazi yangu, au ni bora nivumilie njaa nisalimike na moto wa Allah? Akaachana na kile chakula na akarudi zake msikitini, akaketi. Yeye Mola wangu yuijua hali yangu kushinda mimi ninavyoijua hali yangu. Mara ikikaribia jioni jioni, amekuja mwanadada mmoja anamwambia, Sheikh, mimi nimefiliwa na bwanangu na ameniachia mali nimeirithi, na naona ile mali tadorora na kuharibika, nishamaliza eda yangu, nataka nipate mtu mwenye dini atakayenistiri na atakayenihifadhia na kunikuzia mali yangu. Sheikh akamwambia, mimi binafsi sina haja na mimi siko tayari kwa hilo. Akamwambia, basi nitafutie katika wanafunzi wako. Sheikh akamchagua yule kijana sababu yamuona ni mtu wa adabu na heshima na ameshikamana na ibada. Akasema huyu kama ataweza naona ya kufaa. Kijana alipoulizwa, vipi uko tayari nikuozeshe mwanadada huyu? Akasema, Sheikh, unajua mimi ni hoe hahe, sina mbele wala nyuma, sijiwezi, itakuwaje? Kujilisha mimi ni tabu, je, kuchukua majukumu ya kumlisha mwingine itakuwaje? Sheikh akamwambia, usijali, huyu mwanadada yuko na mali zake, yuko na kila kitu, yataka tu mume mwenye dini. Anaelezea kijana huyu, anasema nikaozeshwa na shekhe yule, nikifika nyumbani pale ninaposhukia na mke wangu huyu na bibi yangu huyu, hapo ndipo msije mkashtuka na sababu bibi yangu, maanake huko nadhania Tanzania bibi ni nyanya, si ndio? Mke wake akifika, kumbe ile nyumba aliyokuwa ameingia yeye kutaka kuiba chakula ale, ndio nyumba ya huyu mke ambao kwamba jioni amemuoa. Kile chakula ambacho kwamba ilikuwa kile nchi haramu amekiacha kwa ajili ya Allah, amekipata ni kwa halali, na akapata nyumba ya kuishi ya halali wakati akilala msikitini, na akapata mke wa kumsaidia yeye kimaisha kwa halali, na akapata mali ya kufanya biashara ya halali. Man taraka shay'an lillah awadhahu Allah. Ukiacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah atakulipa maradufu. Nikieleza hivi utaambia shekhe, hivyo visa vya watu wa zamani vimepita. Namjua kijana mmoja ni pilot Kenya, yuendesha ndege hizi za safari nje ya nchi, Amerika wapi. Rafiki yangu sana, anaambia Muhammad, mimi nilipomaliza kusoma nimeketi miaka 3 sijaajiriwa, sina kazi. Wazazi wangu wamenisomesha kwa tabu, kwa mikopo, kwa dhiki. Nikapata kazi kabla miaka 3 kuisha, nikapata kazi ya ndege moja ambayo kwamba hiyo ni parcel ya miraa, wasafirisha miraa ukipeleka. Kwa mwezi nilikuwa nilipwe 300,000 za Kenya. 300,000 za Kenya ni sawa sawa na milioni 6 ama zaidi za huku. Mimi nikakataa hiyo kazi kwa sababu najua ni kupeleka miraa na miraa ni haramu, sitaki. Familia wamenilaumu kwa sababu wamenisomesha na mkopo. Wakaniambia, kijana wetu, shikilia hiyo kazi ili upate hizo pesa, huku utafuta kwengine, ukipata kwengine utaacha, lakini usiketi bila kazi. Tumekusomesha kwa mikopo, twadaiwa. Yeye akasema la, siwezi ingia. Imeketi mwaka umepita, hakuingia kazi ile. Mwaka wa pili hadi wa tatu, familia imekuwa ni kesi, hakuna amani, ni dhiki. Kukusomesha tumekusomesha na bado umeketi, unataka sisi tukulishe tukufanyie kila kitu, haiwezekani. Mara nyingine pia wazazi wanachangia kwa watoto kufanya vitu vya haramu kwa maneno wanaowapatia bila kupima, bila kuhangaika, bila kufikiria yani. Baada ya miaka 3 kuisha, miaka yote hiyo Allah anataka kuona msimamo wake. Saa hii yeye ni pilot, ilikuwa alipwa 300,000, saa hii alipwa laki karibia 8 pamoja na marupurupu wa chakando. Yafanya kazi ya kubeba watu, kuwasafirisha, bebi tena miraa, na yualipo kutokea 3 mpaka 8, Na bado kuna marupurupu. Hili pia nimeelezwa na muhusika mwenyewe na yakini alichonieleza ni ukweli, kwa sababu yeye ni pilot na ni hafidhul Quran, yuwaswalisha msikitini. Kwa hiyo Islam, tuangalieni mali ya halal na tuangalieni mali tunaokula inamridhisha Mola wetu au imridhishi. Ukiwa wala ya halali utaulizwa uliipata vipi, ukaitumia vipi mali yako. Je, pale unapochuma ya haramu ni vipi utajibu? Unadhania utaulizwa? La, utaulizwa. Na riziki yako itakujia wewe, wala usio na wasiwasi, itakujia. Namaliza khutba yangu na kisa hichi. Malik ibn Dinar anaelezea hichi kisa. Malik ibn Dinar asema tumeketi mahali tutataka kula, nyama zimewekwa pale, ametokezea paka ghafla bimvu. Paka amenyakua nyama akaipora haraka akakimbia nayo. Na paka Waislamu ni mnyama lakini ana akili. Mnajua kwa nini ana akili? Pale wewe unataka kula, uchukue nyama mwenyewe umrushie, atakula mbele yako pale umuone. Lakini akichukua mwenyewe bila wewe kumpa, atakimbia kando ya ile hali mbele yako, kwa sababu wajua ya kuchukua mwenyewe bila ruhusa ni ya haramu, na wewe utamchukulia hatua. Lakini ukimpatia kwa radhi yako mwenyewe, atakula mbele yako, kwa sababu hana wasiwasi, hawezi pigwa na ufagio wala hawezi pigwa na jiwe. Akakimbia na nyama ile. Malik bin Dinar akasema, mimi wacha nimfuatilie upaka nione hii nyama amekimbia nayo, enda kula mwenda fanyaje? Akamfuatilia fuatilia, mwisho akampata yule paka ameenda mahali kama jangwa hivi, kuna jiwe kama haya mawe ambayo kwamba yako hapa Iringa, haya mawe makubwa makubwa. Basi yule paka kaeka ile nyama juu ya lile jiwe, juu ya lile jiwe. Akawa yuangalia, mbona paka kaeka pale nyama? Mara kidogo yuona nyoka yuatoka katika shimo fulani, yupanda lile jiwe mpaka afike ile nyama yuaila, na nyoka yule ni kipofu, haoni. Kipofu haoni, yuaila ile nyama pale juu. Hebu jiulizeni swali, ni nani amempatia habari yule nyoka kwamba sasa hii nyama ishakuja, toka uje uile? Hebu jiulizeni swali, ni nani kamweleza nyama iko upande huu haiko upande ule, na yeye haoni? Hivi kuna urafiki baina ya nyoka na paka? Hakuna urafiki. Ikiwa Allah amemjali mnyama atashindwa kukujali wewe? Ikiwa Allah amemletea riziki mnyama atashindwa kukuletea wewe? Wallahi riziki yetu itakujia kama vile kifo chetu kinavyotukujia, na hatuwezi kuikimbia riziki yetu kama vile hatuwezi kukimbia kifo chetu. Wallahi, Ibn al-Qayyim asema wallahi wallahi aymanun mukarraratun thalathatun min yaminin ba'da thaniha law anna fi sakhratin samman mulamlamatin fi bahri rasiyatin mulsi nawahiha rizqan li'abdin qad barahu Allahu lanfalaqat hatta tuadda ilayhi kullu ma fiha النفس تجزع أن تكون فقيرة والفقر خير من غنى يطغيها فغنى النفوس هي العفاف فإن أبت فجميع ما في الأرض لا يكفيها. Haya yote yatujulisha kwamba riziki yako utaipata wala usio na wasiwasi. Hapa duniani watu hawaganyiwi riziki, ushaganyiwa. Ndo Allah akasema nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi tumeshawaganyia baina yao maisha yao na riziki zao, tumeshaganyiwa. Kitu ambacho kwamba umeshaganyiwa kimepita, hatuganyiwi saa hii, ishapita. Kilichobaki saa hii ni upate kile ambacho kwamba ushaganyiwa. Hauwezi pata zaidi wala huwezi pata kidogo, utapata kile kile, na ikiisha kiasi ulichopewa, bila shaka maisha yako pia itakuwa imemalizika na duniani utaondoka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارزقنا، اللهم عافنا، اللهم اهدنا، اللهم اجبرنا. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر.